Tuna mipango mizuri ya pesa, lakini biashara hamuifahamu. Na tukitoa mawazo, mimi nimeshiriki sana kuzitafuta zile pesa, wanajua wasanii. Tukitoa mawazo, ikifika muda wa pesa mnakurupuka na shule. Sasa hili ndio tatizo. Mheshimiwa, mfuko wa wasanii, pesa alizotoa Mama Samia, leo tukiuliza kuna shilingi ngapi? Au mliowakopesha wamerudisha shilingi ngapi? Wako hapa. Kuchukua hela leo, wengine na kuoa, kununua magari, starehe zingine zimewaua na kuwaua. Badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu, wanaoandaa miziki, maproducer, nyie mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV kwa kuangalia shape. Hii haifai. Pesa yote imeisha, wako hapa tuwaulize. Halafu tunaanza kuwasingizia masharti yamekuwa magumu mpaka mlete hati. Hakuna pesa inatoka kirahisi. Pesa lazima iwe na masharti ili tupate marejesho. Hatuwapi hela ya kwenda kula. Badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu, msanii anayeonekana kwenye TV wengi wao wanamalizana na maproducer, analipa keshi yake anaondoka. Badala ya kuwapa wale waandaaji wa muziki, kuwapa waandaaji wanaoandaa filamu, mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV. Niambie Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa yako yale mamilioni 50 40 tuliyotoa, huje nayo majibu, wangapi wamerudisha hata mmoja? Na anazifanyia nini? Na tukakague biashara zao. Wote wamenunua Kuruga, wamenunua Alphard, zimeisha zote, hamna hata mia. Sasa mngetuchukua tukawashauri tuliozoea maisha ya kitaa, leo hii tungekuwa na wasanii mabilionea, kwa sababu ukimwezesha mwandaaji ni sawa umemwezesha yule anayeonekana kwenye TV. Kwa hiyo niombe sana mheshimiwa, ukija hapa uje na majibu yanayoeleweka. Mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na naendelea kuwaombea Simba wakafanye vizuri. Unapoenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali, sisi wote tunaungana kama taifa moja, na serikali iangalie ndege, na kama kuna nafasi, na mimi naomba lifti kabisa, natanguliza nikashangilie. Na kupongeza sana Profesa Kabudi, wewe ni mzee, mwalimu wa kitivo cha sheria mbobevu, nina imani rekebisha hii wizara.